Young Africans ana kibarua dhidi ya CBE kutoka pale Ethiopia, lakini pia Simba ana kibarua dhidi ya Tripoli kutokea pale Djibouti. Tuanze na mchezo wa Yanga baada ya kutoka kuwachakaza vibaya Vital'O. Nini unakiona kuelekea mchezo dhidi ya CBE?
Mchezo mgumu kwa sababu ni ligi ya mabingwa na wenyewe ni mabingwa wale wa Ethiopia. Lakini kuna tofauti kubwa sana kati ya Young Africa na hizi timu zingine ndogo ndogo unaweza kuziita kwa sasa, kwa sababu Yanga wametengeneza kikosi chao kiko imara, wameongeza wachezaji kulingana na mapungufu waliokuwa wanayaona kwenye kikosi chao. Wameongezwa Chama, ameongezwa Duke Abuya, ameongezwa Dube. Na hebu naenda kwenye timu za taifa, wakati Mudathiri anafunga, mchezaji gani mwingine wa Young Africa tena amefunga? Duke Abuya amefunga, Musonda nafikiri amefunga pia, sawa. Lakini Khalid Aucho amecheza kwenye kikosi chao akiwa key player. Maana yake inakuonyesha kwamba wana kikosi ambacho kina wachezaji wengi wa national team tofauti tofauti, tena wakifika wana perform. Chama was playing hata kama kufunga, Aucho alikuwa amecheza, lakini hiyo inakuja inakupa picha kwamba kikosi chao kina uimara kiasi gani, sio? Okay, twende mechi zilizotangulia wamewasambaratisha Vital'O pamoja na mdomo waliokuwa nao, lakini it was open kwamba Young Africa wanakwenda kushinda game. Performance ya msimu uliopita, Yanga sasa hivi wanataka kwenda kucheza, wamesema malengo yao ni nusu finali, ingawa wanaweza kuwa na kitu deep down their hearts kwamba tunataka tufike labda finali, lakini baada ya kucheza group stage ikipita miaka 25, kurudi tena huko chini ni kosa. Wanapaswa kwenda mbele tena, na walifika robo finali msimu uliopita. Chances za Young Africa kupita hapa ni kubwa, na wanacheza na timu ambayo kwa ubora dhidi yao Yanga ni bora kuliko ni wao, lakini ni game, ni football. Unaweza kuwa bora kama ulivyokuwa Guinea bora kuliko ni sisi kwenye numbers na standings za CAF na FIFA, lakini ukafika kiwanjani wakakutengenezea mpango ukakuumiza. Kwa hiyo naamini bado technical staff wa Young Africa wamefanya homework zao vizuri, watakwenda kuwakabili yao wakiwa wao kama favorite kwenye mchezo huu, na CBE kwangu wanaingia kama underdog
Kwa Yanga.
Kwa Young Africa, yes.
Japo mpira lolote linaweza kutokea.
Ya, ukiwa underdog kama sisi tumeingia jana underdog na tumeshinda, kuwa underdog wala sio dhambi. Siku Yanga wakicheza na Ahli tukisema ni underdog watatutukana watu, lakini hatumaanishi kwamba wanafungwa. Kufungwa ni kiwanjani. Yeah.
Ila huku kuzungumza lazima kuzungumza.
Realities lazima zisemwe. Facts kwamba wewe unacheza na Yanga na Mamelodi, sasa inakuwaje? Simba na Mamelodi, yani tutasema kwamba Simba ndo haiwezekani.
The best.
Tutasema bwana wewe ni underdog. Sasa kama utaenda kiwanjani utatafuta mpango wa kuwafunga au wa kuwasumbua kama Yanga walivyowasumbua Mamelodi, it's okay, lakini mwisho wa siku tutajua nani huyu ni underdog na huyu ni underdogs. Wanakwenda underdogs wanachukua kikombe. Yes, mwaka 1986 kwenye nchi hii timu ya Tukuyu Stars ilipanda daraja kutoka daraja la kwanza 85 kuja 86, I mean daraja la pili kuja daraja la kwanza wakati huo. Sasa ikishakuwa timu imepanda daraja, si ni timu ambayo unaitegemea ipiganie kuto kushuka, lakini wenyewe walikuwa mabingwa.
Wa ligi. Lote linawezekana. Tuende kwa Simba pia dhidi ya AHLI TRIPOL.
Ni second best team ya Libya, lakini ni timu ambayo pia imefanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa kule ukitokea nchini Libya. Hai match lakini level ya Simba Sports, klabu ambayo imecheza nusu finali ya Champions League mwaka 74 ikicheza na Ghazl El Mahalla, lakini watu walikuwa wanaita Ghazl Mahalla Al Kubra. Mahalla Al Kubra ni mji kule Misri, lakini walicheza hapa na Simba wakafungwa hapa goli moja, wakafungwa away Simba moja, wakafungwa wakatolewa kwa penalty 3-0. Sio? Baadaye 93 Simba wakacheza finali ya CAF. Si ndio? Hapa kati wamekwenda robo finali Champions League, Confederations Cup several times. Watu wote wamestaajabu kuona Simba wakienda Confederation na sio Champions League. Kwa level yao Simba na Tripoli, Al Ahli Tripoli ni tofauti kabisa. Hii ni mechi ambayo Simba wanapaswa, it's not a walkover, lakini ni mechi ambayo wanapaswa kuweka ukubwa wao, na Mwalimu Fadlu atakuwa amefanya hesabu zake sawa sawa. Bado wachezaji wa Simba pia walikuwa na mchango kwenye timu yetu ya national team.
Tumewaona goalkeeper wao hakucheza Guinea, lakini bado alikuwepo kwenye bench, ameonyesha uimara. Goalkeeper namba 1 wa nchi Aish Manula amerudi, bado wana eneo pana la kuchagua. Ali Salim alikuwa goalkeeper wetu jana ameendelea kuwa bora. Wakati huu wa Aishi anaumwa, Salim ndo amekuwa goalkeeper wa nchi, amefanya mambo mengi mazuri kwenye mechi zote tulizoshinda, tulizotoka sare. Goalkeeper Ali ana uzoefu kwa sasa hivi, unaweza kusema katika magolikipa wana uzoefu kwenye nchini pamoja na Ali Salim, kwa sababu Champions League amecheza mpaka robo finali pia mechi mbili na Wydad. One of the best goalkeepers we have in the country. Na ndio pale hoja yangu inapokuja ya kwamba tuamini magokipa wetu wa ndani, tuwatengenezee mpango wa kuwafanya wewe wanacheza kwenye timu zetu, tusahau magokipa wa nje, vitu kama hivi. Anapokuja sasa hivi Ali anakwenda kukaa benchi, unajua. Na ndio jana alikuwa anatubeba, ametubeba siku na Zambia.
Anabeba
Na nimekukumbusha alikuwa nusu finali ya Wydad alikuwepo. Simba hawezi leo ungeweza kusema kwa hawezi kumtumia kwa sababu watu wataka watumike Kamara, kwa sababu Aishi ndo anatoka kwenye,
majeraha
you see? Unaona? Kwa hiyo goalkeeper wetu yule anakwenda,
kukaa benchi. Na hii inasababishia pia kumshusha yule goalkeeper kwa sababu atakuwa achezi.
unaona kitu? Na performance inakuja kwa kucheza tu. Kwa kucheza tu. Day in day out ukiwa unacheza una perform sawa sawa. Kwa hiyo saa zingine tukisema watu wanaona kama vile mtu anasema mbona
Na hili lakini Jemedari, si linakuwa ni swala la kocha sasa Fadlu Davids ndio kuamua kwamba
sio swala la kocha. Si mimi nazungumzia kama nchi, si tuzungumze kama nchi. Kuna kazi ambazo sisi Watanzania tunasema kazi hizi zinazoweza kufanywa na Watanzania zifanywe na Watanzania, sijui unaanza mahojiano kwamba hii si Mtanzania anaweza kufanya. Kwa nini huo ubaguzi tunaofanya maeneo mengine hatuweki kwenye mpira kwa sababu ya kusaidia Watanzania wenzetu au kuisaidia nchi, si ndio? Kwa hiyo sio mbaguzi mimi, na I can't call myself mzalendo kupindukia, lakini najaribu kuona uhalisia fulani hivi ambao tukiufanya, tukiweka taratibu, tunaweza tukaenda mbele na tukafanikiwa.
ile unazungumza
Kwa hiyo I believe bado Simba wana nafasi hiyo kubwa, tukiachana na huu mjadala mwingine, wana nafasi kubwa ingawa watachoka kwa sababu nilivyowasikia wanakwenda kukaa Istanbul masaa 20, masaa 20 mengi unakaa Istanbul unasubiri sasa, sijui utakaa hotelini au utakaa pale pale airport.
mengi
Kaa airport uko limited ni shida pia, utakaa muda mrefu pia. Bado naamini kwamba Simba kuwa kwake chini ya mwekezaji Mohamed, kama wangepiga hesabu ya gharama wanazozitumia minus zile ambazo wangetumia kwa kukodi ndege, ingewezekana labda pesa ndogo tu kwa matajiri kutoa.
Mohamed
Tunazungumzia kama kwenda ni dola 100,000, nafikiri kuna wakati fulani nipata kusikia hiyo kwenda Tripoli wakati wa Biashara United wanatakiwa kwenda wakashindwa kwenda, ilikuwa kuna ndege zinazungumzia dola 70,000, kuna ndege zilikuwa ATC nafikiri kwa dola 100,000. Kama dola 100,000 ukipiga hesabu ya hii kwenda na kurudi kupitia huku, the difference inaweza ikawa dola 40,000, dola 35,000. Kwa tajiri namba 1 bilionea Afrika bwana, kwa vijana, come on. Chukua timu iende icheze mechi pale, ikitoka pale irudi Dar es Salaam, sio unawapunguzia uchovu wachezaji wako.
Ashindi kabisa. Ulimzungumzia, ulimgusia Aishi Salum Manula, yale ambayo alikuwa akiendelea kule nyuma hivi sasa yako shwari, ndio maana tunamuona mchezaji amerejea ndani ya club.
Mia mia. Si maisha sasa hapo tunaizungumzia nini? Unamwona anacheza? Maisha.
Sawa, tuzungumze.
Alikuwa mchezaji wa Simba, hajawahi kuwa mchezaji wa timu nyingine yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu vya ndani vimetokea, vinapokuwa sorted vinaisha.
Anaendelea kuwa mchezaji wa Simba. Vimekwisha. Tuende kwenye kofia sasa ya utendaji mkuu ndani ya klabu ya JKT. Baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Azam FC, kocha wa Azam ameondoka baada ya suluhu ile, lakini pia tuambie ile picha kubwa ambayo JKT inaitengeneza kwa msimu wa 2024-25.
Kocha kuondoka kwa sababu yetu bwana. Wao walikuwa na sababu zao huko, walishafika.
Sio kwa sababu ya ile suluhu.
Bana. Yaani kocha angekuwa ameshinda mechi ya Yanga finali, angekuwa amewafunga, amewatoa APR alafu Suluhu na JKT wangemfukuza.
Sasa sio kama na ile imekuja kugongelea msumari.
Yule kocha alikuwa tayari anaishi kwenye uzi mwembamba. Kwa hiyo pale ilikuwa tu ni kama sehemu mchango tu, sisi tumefanya mchango kidogo tu, na kama tungejua kwamba mwalimu anapaswa angepata sare au kufungwa anaondoka, tusingefanya hivyo kibinadamu, kwa sababu ila sisi tulikuwa tunatetea tu Wenetu na sisi, kwa sababu sisi ni timu ya ligi kuu, kwa hiyo tulikuwa tunatafuta alama na alama moja hii inaweza ikawa na maana huko baadaye. Sisi ni timu ambayo hatuishi kwa kusema uongo au ku fake life. Sisi ni timu ambayo tunaishi kwa maisha ya halisi. Sisi sio timu ambayo tunataka kuwa mabingwa wa nchi. Hatujipanga kuwa mabingwa wa nchi. Sisi ni timu ambayo msimu uliopita ilicheza katika hatua za playoff ili tusiteremke daraja. Tumerekebisha benchi la ufundi, tumerekebisha timu, tumesajili wachezaji wapya. Tumeona tulichopata baada ya msimu uliopita kwa tumefungwa na Azam mechi zote mbili. Tumeanza nyumbani tumepata sare. Tuna mechi na Kagera tunacheza Jumatatu tarehe 16 saa 1 usiku. Timu imesafiri jana inakwenda Mwanza, itakaa Mwanza siku mbili pale kabla haijaondoka kwenda kuwakabili Kagera. Tumejipanga, hizi ni katika mechi ambazo tunaamini kwamba tunaweza kupata chochote. Play against Kagera, sijui KMC, sijui unacheza na Ken Gold, sijui Tabora, hao ni Namungo, hao ndio saizi yako na wewe unaweza ukapambana nao ukasema hapa naweza nikaslot nikapata alama tatu, nikapata hiki. Lakini unacheza na Young Africa, unacheza na Simba, unacheza na Azam, ni aina ya games ambazo unasema kwamba anyway naweza nikapata alama moja au chochote Mungu akikujalia unabeba, sio?
Inshallah.
Lakini ukifungwa no story kwamba eti JKT amefungwa na Yanga, JKT amefungwa na Azam, amefungwa na
Na hili unaliongea bila shaka yoyote ile.
yes, the story labda ije kwamba mmefungwa goli 7. It's a story kwamba kwa nini mmefungwa goli 7, lakini mmefungwa 2-1, 1-0, 2-0. What's that? It's no story ya JKT kufungwa na Yanga, Simba au Azam. Lakini itakuja story mtakapochukua goli 5, 6, it's a story. Kwa nini mnafungwa timu ya ligi kuu mnakubali kufungwa goli 7 au goli 5? Hiyo ni story. Lakini sisi kuzifunga hizo timu it's a big story. Ingawa mimi nikiwa mchezaji wa JKT tumewahi kuzifunga hizo timu. Kwa hiyo tunajaribu kuona namna ambavyo tutarudisha makali ya ile JKT ambayo iliwahi kupata nafasi ya kuwakilisha nchi, lakini kwa sababu zisizoeleweka FAT wakapeleka jina la Simba. Hiyo ndio JKT, nyamu ijui.
Asante sana Jemedari. Au una lolote la kuliongezea hapo?
Nimemaliza.
Jua kali kweli kweli.
Asante.